Kesi hiyo namba 10 ya mwaka 2022 inamkabili Mfalme Zumaridi na wafuasi wake 8 ya kuwazuia maafisa wa serikali kutekeleza majukumu yao pamoja na kuwajeruhi askari polisi imeshindwa kuendelea baada ya Zumaridi kuomba apewe muda wa kupata matibabu ya mguu wake unaomuuma. Mapema baada ya kesi hiyo kuanza, wakili anayemtetea Zumaridi Eric Muta aliomba mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kuiahirisha kesi hiyo na kupanga tarehe nyingine ili Zumaridi akapate matibabu. Baada ya ombi hilo, hakimu Monica Ndekobora akatoa nafasi kwa mawakili wa pande zote mbili kujadili tarehe ya kuendelea kusikiza kesi hiyo. Hivyo wakili wa utetezi Steven Kitale akapendekeza tarehe 19 ya mwezi huu, huku wakiwa na matumaini kuwa mshtakiwa huyo atakuwa anaendelea vizuri. Ndipo hakimu Monica Ndekobora akaiahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 19 ya mwezi huu ili kuendelea kusikiza mashahidi upande wa utetezi. Na nje ya mahakama, wakili wa utetezi Eric Muta akaeleza kilichoendelea mahakamani hapo.
Kwa bahati mbaya, mshtakiwa namba 1 Diana Edward Bundala almaarufu Mfalme Zumaridi amepata shida kwenye mguu wake wakati analetwa mahabusu. Kwa hiyo tumeomba ahirisho ili aweze kujiuguza, na mara atakapotengamaa afya yake ikikaa sawa sawa, basi tutarudi mahakamani kuendelea na shauri hili.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.